Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutoka visiwani Zanzibar. Mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati Zanzibar ZURA imefanya mabadiliko ya bei za mafuta zitakazoanza kutumika rasmi tarehe 9 2022, ambapo kwa mwezi Januari bei ya petroli lita ilikuwa ni shilingi 2418, dizeli ilikuwa ni shilingi 2415. Huyu hapa ni Mbaraka Hassan Haji ambaye yeye ni mkuu wa kitengo cha uhusiano ZURA, na hapa anatufahamisha mabadiliko hayo ya mafuta kwa mwezi Februari, na huku akisisitiza serikali ya Zanzibar inaendelea kufidia gharama za mafuta ili kubeba mzigo huo.
Sote tunafahamu kuwa ZURA ama Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar huwa inafanya mabadiliko haya kila mwezi kwa sasa kutokana na hali halisi ya uingiaji wa mafuta, na huwa inazingatia mambo kadhaa ikiwemo mwenendo wa bei za soko katika soko la dunia, lakini pia kuna gharama za uingizaji wa mafuta na uhifadhi katika bandari ya Dar es Salaam, kuna thamani ya shilingi kwa dola, kuna gharama za usafiri, bima mpaka Zanzibar, kuna kodi za serikali, halikadhalika faida ya uuzaji wa wauzaji wa jumla na wa rejareja. Baada ya kuzingatia mambo hayo, ZURA hupanga bei na bei iko kama ifuatavyo. Kwa mwezi Januari kwa petroli bei ilikuwa shilingi 2418. Kwa mwezi Februari itakuwa shilingi 2298. Imepungua kwa shilingi 120, sawa na upungufu wa asilimia 5. Kwa dizeli bei ya mwezi Januari ilikuwa shilingi 2415. Bei ya mwezi Februari itakuwa shilingi 2345. Nayo imepungua kwa shilingi 70, sawa na upungufu wa asilimia 3. Na kwa upande wa mafuta ya taa, bei ya mwezi Januari ilikuwa shilingi 1936. Bei ya mwezi Februari itakuwa shilingi 1890. Nayo imepungua kwa shilingi 46, ambayo ni sawa na upungufu wa asilimia 2. Lakini pia tunapenda tuendelee kuwafahamisha wananchi kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais wetu Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi imeendelea kufidia katika bei katika bidhaa zote za mafuta. Serikali inaendelea kufidia na inafidia kwa takriban shilingi 242 kwa bidhaa zote. Kwa hiyo bado tuone kuwa serikali inaendelea kuweka mkono wake na kuwahurumia wananchi wake, na ndio maana bei inaendelea kupungua. Lakini tofauti na hivyo, kwingineko tunaona bei inaendelea kupanda. Na pia tunapenda kuwafahamisha wananchi kuwa bei hizi ndio bei halali na zitaanza kutumika rasmi kuanzia kesho siku ya Jumatano tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2022.
Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com, na ripoti nikiwa Zanzibar. Naitwa Said Hamis.